Tumeanza kumuona Khalid siku nyingi. Ujue Khalid amekuja Yanga, wakati anakuja Yanga amekuja it was late, yani ni kama mtu ambaye of course umri wake ulikuwa umeshakwenda, lakini hakuna siku Aucho tumemwona na hiyo kasi kwamba sasa Aucho anaonekana bado energy yake kubwa hivyo hivyo, lakini ameivusha Yanga muda wote katika kiwango kikubwa, na anapocheza alikuwa anajua anapocheza kutokana na age yake, hatujawahi kuona matatizo mengi. Kwa nini tu hapo mwishoni sasa, kwa sababu anatoka, tuna feel kwamba Aucho alikuwa hawezi tena kuendelea kuiofa Yanga kitu cha tofauti sana?
Before taarifa hizi kutoka, tulikuwa tunazungumza hapa hapa Crown Sports kwamba Khalid Aucho sasa hivi ana mapungufu, upepo umekata. Inawezekana ukumbuki. Mimi nina heshima kubwa sana na Khalid Aucho, ni one of the best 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 controllers ambao tumewahi kuwa nao kwenye hii ligi. Lakini kama umewahi kusikia, kazi na umri, kazi na dawa. Leo ukimtazama Chota Chama wa sasa hivi na Chota Chama wa miaka 5 ni vitu viwili tofauti. Hajawahi kuwa na kasi yule Chota Chama ambaye miaka 5 imepita. Chota Chama wa sasa hivi hana kasi, lakini tunaangalia baadhi ya vitu vimepungua kwenye game. Kuna wakati akili inataka lakini mwili haufanyije?
Hautaki.
Hautaki. Khalid Aucho ameanza kucheza 2009. Umeona? Jinja amepita Water, amepita Simba ya Uganda, amekwenda Tusker, amekwenda Gor Mahia, amekwenda Baroka, amekwenda Red Star Belgrade ya Serbia, amekwenda OFK Belgrade ya Serbia kwa mkopo, amekwenda East Bengal ya India, amekwenda Churchill Brothers ya India, amecheza Makasa Misri, and then 2021 akajoin Yanga.
Yanga.
Tunazungumza timu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Amecheza timu 12 tofauti.
Miaka 31 kwa hivi sasa.
Of course. Lakini Afrika si unajua.
31 tena.
Tuseme tu 31, hiyo mingine mtajua nyinyi.
Sawa.
Kwenye makaratasi inaonyesha hivyo. Kwa hiyo tunaenda na hicho.
Sasa ndo tukae hapo hapo kwenye 31.
Kwa hiyo 2009 alikuwa na umri gani wakati anaanza kucheza? Kama 31 sasa hivi. Calculation hapo mzee wangu.
Aucho ni mkubwa bwana.
Miaka 14, 2009.
2009.
Ambapo ameanza kucheza.
Kutoka 2009
2009 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Kutoka 2009. Wewe mliosoma hesabu hapo.
miaka 16.
Miaka 16. Kwa hiyo 31 toa 16.
Kwa hiyo ameanza kucheza akiwa na miaka 15 Jinja.
Basi.
Kwa hiyo Aucho
Huku kwetu ni ngumu. Hiyo maana yake ni
ni ngumu. Anyways,
Sasa si anacheza huku anasoma, kwani shida iko wapi?
ligi kuu. Yani huku wewe niambie mara mwisho lini kumuona mchezaji wa ligi kuu anacheza akiwa na miaka 15?
Sasa hii ni
Miaka 15
To be honest.
Tanzania, kule ni Uganda.
hiyo miaka 15.
Hii ni Tanzania, kule ni Uganda.
Nazungumzia Afrika Mashariki.
Hiyo miaka 15 kucheza inabidi uwe kama Lamine Yamal.
Sasa tusibishanie umri, tuendelee tu na tulichokuwa tunazungumza, hatutatoboa.
Okay. 2009 mimi namaliza darasa la 7.
Ndo alikuwa ameanza kucheza Aucho.
Anza kucheza Jinja Manispaa.
Kwa hiyo
Na amedrop lini? Yaani kuona kabisa sasa huyu Aucho anapaswa kuwa replaced
Unajua Juma, kama unatazama vizuri mechi za Yanga utakuwa unakubaliana na Aishi msimu uliopita.
za msimu uliopita.
Unajaribu kumkompea Aucho wa miaka 2 iliyopita na Aucho wa msimu uliopita, ni vitu viwili tofauti. Aucho ukitaka kujua kwamba ameanza kufika mwisho, unaweza kuona pia injury ambazo zinamtafuna sasa hivi mara kwa mara. Anapata injury, atacheza mechi mbili, mechi ya tatu yuko injured. Atacheza mechi tatu, mechi ya nne yuko injured. Hicho ni kiashiria kwamba bwana mambo yashafanyaje? Yashakuwa makubwa. Kinachofanyika ni nini? Ni kwenda kucheza ligi ambazo hazina intensity kali. Kwa mfano tetesi zinamuhusisha na Vietnam. Vietnam kule Postcoz amewahi kwenda akatoka amekimbia. Hakuna mpira kule. Timu inayo dominate kule ni Hanoi. Hanoi mkute kwenye mashindano ya Asia wanampiga 9-7. Huyo ndo anaye dominate Hanoi. You see? Kwa hiyo ligi ya Vietnam huwezi kuikompea na ligi ya Tanzania. Kinachofanyika ni nini? Natoka kwenye ligi ambayo angalau ina intensity kubwa kidogo, sio kubwa zaidi, kubwa kidogo, na kwenda kwenye ligi ambayo ina intensity ndogo zaidi. Hapo unaweza kumatch. Ndio maana unaona Messi, Ronaldo wameondoka Europe, wamekwenda kwenye ligi ambazo huwezi kuzikompea intensity yake na hizi ligi ambazo wamekuwa wanacheza, sijui Spain, sijui Ufaransa, sijui EPL. Bado ni wachezaji wazuri, vichwa vinafanya kazi vizuri, lakini mwili ushakataa. So to me ni maamuzi sahihi kwamba Aucho anaondoka kwa heshima Yanga, heshima kweli kweli, na hajaharibu, yani bado hajawakera mashabiki wa Yanga. So ni mtu ambaye ataendelea kukumbukwa kuliko unaendelea kubaki unaharibu. Kwa mfano unaona John Bocco John Bocco alikuwa mchezaji mzuri. Kadiri alivyokuwa anadumu Simba, umri unasogea ndivyo anavyoharibu. Anawakera mashabiki, anawakera mashabiki. Ikafika hatua akaondoka. You see? Kwa hiyo good dancer ni yule ambaye anajua wakati sahihi wa kuondoka kwenye stage, watu wakiwa bado wanamuhitaji. Wewe ndo unaondoka na heshima zako. Lakini wewe tayari ushajisikia kwamba hapa bwana mimi sitoboi, intensity ni kubwa.
Wasiwasi wangu ni anayekuja sasa kureplace hii nafasi. Tunasubiri Yanga wasije kaza tena kujitafuta sasa kwenye eneo hilo. Anayekuja sasa ndo mtihani, kwa sababu viatu vya Aucho lazima tuseme ukweli, ni mmoja wa wachezaji ambao kuwa replace kawaida kawaida haiwezi kuwa hivyo. Yani amefanya kazi kubwa sana.
Kwa walichokifanya tayari kinatengeneza pressure kwa anayekuja.
Yes, yani haijalishi swala la umri, lakini mimi bado roho yangu inaniambia kwa ligi yetu Aucho alikuwa na msimu mwingine mzuri kabisa wa kutandika kabumbu pale, gozi la ng'ombe pale.
Sasa Juma, ni kweli kwenye ligi yetu angekuwa anatakiwa kucheza, si ndio? Lakini mimi kila siku nakwambia kwenye hizi mic, hivi karibuni Yanga wanajua namna ya kucheza ligi ya ndani, unaelewa? Hii ligi ya ndani hata Aucho asipokuwepo, Duke Abuya akiamua kucheza na Mudathir wakacheza kwenye lile eneo kama double pivot, wanacheza na wameo kucheza, wanaweza akakupa hicho kitu, unaelewa? Lakini Yanga tunahitaji kufanya vizuri pia kwenye michuano ya klabu bingwa, kutengeneza ukubwa huko ambako mara kadhaa wamekuwa wakijaribu, bado hajakuwa na ule mwendelezo wa kufanya vizuri huko mbele, unaelewa? Na ukienda huko Juma, unahitaji wachezaji ambao wako fit kweli kweli, yani wachezaji ambao mapafu yao yanafanya kazi muda wote, kitu ambacho tumekuwa tukiona kwamba Khalid Aucho hivi karibuni ile intensity ya mechi za klabu bingwa inakuwa ni kubwa kwake, ni kama anazidiwa pia, unaelewa? Kwa hiyo Yanga nawaelewa pia Juma, yani issue sio kwamba ligi ya ndani, ligi ya ndani ingeweza kucheza yani huo msimu, hata msimu mwingine pia angeweza, hata msimu ile anacheza humu ndani kwa sababu competition yake ni ndogo. Lakini ni kweli Yanga wanatafuta wanaendelea kuboresha kikosi kwa ajili ya ushindani uliopo ndani Juma.
Yani kimataifa.
Yani wanatafuta ukubwa huko kimataifa, na ndio maana nikakwambiaje hii ligi ya ndani wana uwezo wa kucheza na muda pamoja na Duke Abuya wakacheza kwenye lile eneo na wakawa comfortable kabisa bila changamoto yoyote ile, unaelewa? Kwa sababu ushindani mkubwa Yanga humu ndani wanapata let's say kwenye mechi tatu angalau sasa hivi, akicheza na Simba, akicheza na Azam, pengine na Black Stars. Lakini mechi zote ambazo zinabaki Yanga bado wana hiyo room ya wao kufanya chochote kile wakikutana nao opponent, kwa sababu hizo timu nyingine wao wanakuwa ni second team hao watu, lakini Simba, Yanga na Black Stars unaweza ukaweka 50-50 wakati mwingine. Kwa hiyo Khalid Aucho angeweza kucheza, but tunahitaji wachezaji ambao watatupush huko kwenye michuano ya kimataifa kututoa hapa tulipo kwenda sehemu nyingine.